Nini nini, anaishi Virginia.
Yeah.
So niliambiaga Mike at some point alikam Kenya anikujie na trust, eh? Akakuja na box mzima, eh? Do you know alifosiwa kwa airport afungue hiyo box imwagwe chini yote waangalie each and every nini condom.
Why?
Yeah. Mr. Selfmade ni aje?
Poa sana.
Yeah.
Ume address, yani ni kama tunafikiria the same thing. Hata nilikuwa nimesema nikijoin hivi kitu ya kwanza nikuulize kama uliwatch nini ya Miguna, umesha address kila kitu nilikuwa niseme.
Yeah. Ilikuwa poa bado, ilikuwa bado poa kabisa.
But I think nini? I think Obinna labda unaona hii story za Miguna venye anabonga hiyo mastori za sijui babu aliwa sijui wase wangapi. I think yeye ajaribu kujitoa kwa hizo, hataki kukua kwa scandal yoyote. Na kila kitu hapa anasema allegedly ama like maybe hataki hiyo ma nini. Lakini Kenya kwani kuna freedom gani ya speech? Unajua kuna wasee wengine hawezi mess na jina zao na kuongea vitu kama hizi.
Lakini unajua uzuri wa Miguna, unajua vile hujichocha, "I'll represent you in court for free," which would be interesting because whom says sijaimwona anywhere akirepresent anyone.
Miguna sijui
So I'd want to see that does he actually practice law? But you know, that's the funny thing about Miguna.
Yeah.
Like you bonga, and yes, like me akiniambia he'll represent me for free, I'll be very happy. But I've never seen him nini. But I know Miguna ni kama Ahmed Nasir. You want them on your side. They're the sort of people who can intimidate a judge. Ukipata judge hajiamini, alafu weke Miguna mbele yake, atakuwa na tetni mbaya. The same way ukiweka vile, the same way nani anaitwa Ahmed Nasir. Ahmed Nasir ukisikizaga arguments zake, mostly it's just you intimidate tu.
Yeah.
Inakuwaga like it's very inafanya msee anaogopa kidogo. So Koech anasema he has a whole law firm. Saa law firm inaitwa hapa Kenya inaitwa law firm ya Miguna inaitwa Koech, share jina jo tuende huko kesho 'cause najuaga hiyo nini.
Alafu kuna interview fulani nimeona kitabu nimeshangaa, ati Rapcha pia alikuwa na rap. Kwani nini Rapcha hajafanya kwa hii dunia?
No, ni nani?
Yeah.
Ni rapper.
Si, lazima unini, lazima unajua kitu moja na art you have to do like a lot of stuff to before you finally find yourself.
Yeah. They
Yeah. So kali do hizo vitu. Kwa hata Lambert
Hata mimi nitajaribu, hata mimi nitajaribu preaching.
ati
Nasema hata mimi nitajaribu preaching huku kwa ma train na ma metro. Nione kama itaweza.
yeah.
Tembea na Bible. Lakini hapo wazungu wanakuanga busy mazee na ma headphone, hata kuna mtu atakusikia hiyo. Kupreach kwa train hakuna mtu atasikia.
Naona hapa ni KAM Lawyers Professional Corporation. But that's in Toronto.
Yeah. Achiki law firm yake iko Canada, not Kenya. Yes. So ajai practice in the jungle. Hapa ni jungle. Yeah. Kenya is different, man. Kenya is different, dude.
Yeah.
Kenya is different, man. Najua. Acha tuone hapa niko na nini. Let's put this person on timeout. Acha tucheki hapa. Watu wakitu join, what happens? Biggie ni aje?
Ni aje mwa?
Sasa usikizaga Biggie Smalls, ama wewe tu ni Biggie na usikizi Biggie Smalls is the shit.
We Poppa.
Yeah.
Mimi nakwambia Biggie alikuwa ananipatia flow. The funny thing is that hiyo time Biggie alikuwa na hit, manze nilikuwa nimependa Pac sana more than Biggie.
Yeah.
Yani nilikuwa nasikiza more of Pac than Biggie, but later on nikasikiza story ya Biggie nini nini, nikaanza kufuatilia, nikasikia flow yake manze ilikuwa tu out of this world. And another thing, I don't know why you don't talk of the hao watu wali nini walikuwa kwa mainstream, you know?
Yeah. Yeah.
Watu wale wao huongea wao peana examples ati nilikuwa nasikiza sijui nani kwa head, mimi siwajui.
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
Now, because the people that I'm listening to right now
So,
Ni mostly our say those people that they talk about something like that I can relate to right now. So our say mainstream, yes. Biggie, of course. Nilikuwa ni love live from Bedford Stuyvesant, the livest one, representing Brooklyn to the fullest. Guns are put.
I know.
That shit was
Spread love is the Brooklyn way, you know?
Yeah.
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 So kuna hiyo and but of course nilikuwa nasikizaga Tupac. Tupac ikikam to like akina like Dear Mama, like Tupac had these songs that will always be there. Cheki, like cause Biggie alikuwa msee wetu yule like just lyrical, eh? So you listen to him and that lyrical shit, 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 shit.
Yeah.
But Tupac alikuwa na that shit that you could play to anyone. Najua Dear Mama, hii ngoma gani pia ile Keep Your Head Up, unacheki, like he was just that guy.
I know.
Yeah, alafu so msee quote sana ikikam to us mainstream, of course, ni Jay-Z.
Yeah.
I never go broke, my name got two G's, J I 2 G A. I think 'cause he's alive.
Imagine.
I think 'cause he's alive. Unajua mtu akisha dedi kuna kuwaga na ile like the dead. Sijui kama unaelewa, like sometimes we forget someone 'cause they're dead. And Jigga is there, like Jay-Z is there, so we still see him.
Yeah.
So yeah.
Yeah, the same way mlikuwa mnaongea na nani, this other guy, mlianza naye podcast akaenda kuanzisha podcast yake.
So what's up?
Yeah, Zach akisema vile alisema nini?
Yeah.
I don't know why I'm losing my train of thought, but
Yeah.
akiongea juu ya Jigga, anyway, nikikumbuka nitakwambia. But the main thing why niko kwa live saa hii mwaf, nilikuwa nataka to discuss story ya vaccines.
Wewe
Yeah.
Unajua si kitambo sana, by the way, uliongea story ya ati nilichukua vaccine lakini ile booster, fuck that. Remember that?
Yeah.
Yeah. I mean,
Oh, ulikuwa umecomment before. When do you get the third one?
yeah.
Okay.
And as for me, my opinion, yeah, I just got a third shot.
Yeah.
I got the first one in 2020 and then a booster. So sahi nimeget a third one. Unajua? So
Yeah, Buddha, you'll end up in a relationship with that shit. You make your wife jealous.
ati? I know, but yeah,
Anywhere you can get a shot.
I'm thinking kwa hizi miaka zetu, well, I know I'm older, but I'm thinking buda, vile tu umesema, afya, health, number one.
Yeah.
Unaona?
I think, yeah, big.
So hizi vitu haziui watu, and on the flip side zina kuprotect, you know?
Okay. Because I think me shida yangu ni like ever since I got it, around the same time I started getting my back pains, eh?
Yeah.
So that's the
Oh yeah. Yeah, I heard you say that. Yeah.
yeah. So that's the reason why I'm ish ish. Najua ko like do I really need this shit anymore? Like because a lot of my friends ended up not taking. Like of course Ian alitake, but Rapture alitake, sijaimuuliza.
Actually, tujaimuuliza. Tutamuuliza tomorrow.
But mse kama Zack never took the vaccine. Kuna besi yetu fulani inaitwangwa Richie, the yoga guy, never took the vaccine.
You never took it?
Yeah, those ones never took the vaccine.
The fuck?
And
Hebu jiulize, hawa wasee hawakutake vaccine. Kuna mmoja yuko older than you.
Yeah, both Zack na Richie are older than me.
Both.
Yeah.
Okay, ni sawa. But then again, mi nasema nini? By the way, kitu ingine ile wife alishtuka ni ati nilichukua COVID vaccine na nikachukua influenza. Influenza ni just like the common cold, nini, yani zote at the same time. Huh? Mimi sitaki kucheza na hii bullshit. Nimefika miaka ingine ile
Yeah, najua.
Na kujichunga.
Napenda nyama kushinda mboga, so my
Na kujichanja.
Yeah.
vitamins, you know.
Yeah,
Oh.
So na pia kupata ile time ya kuexercise, you know, as far as, you know, vile niko road and all that, you know, ni ngumu.
najua.
Yeah. So just take the vaccine as long as watu hawajakufa.
Yeah, okay. But ukicheki story kama ukicheki AstraZeneca ilitolewa, ulicheki imetolewa kwa shelves, eh?
Ah, it was, but
Yeah, ilitolewa.
Okay, but kitu tu nasema ni kina Pfizer, si ati unajua ikiua watu, ni kitu itajulikana, the first place itajulikana ni America, unajua? So we will know that hii kitu si poa, unaona?
Yeah.
Ingawaje kuna watu wako na beliefs zao about vaccines na nini na nini, na mi I'm leaning on the nini side, on the Democrat side that yeah, hao ndio wana endanger the population.
The science. Yes.
Unajua, ukikataa mtoi wako apigwe vaccine, why?
Okay. Ah, okay. Hiyo ni puzi. Hiyo ni puzi. Like these vaccines that have been tested over time.
By the nataka tupe tuongee pia.
But yes.
Nataka tupe pia yeah.
Okay. Yeah, but Biggie, nilikuwa nataka kusema hivi. For vaccines that have been tested over time, kama polio vaccine, measles, na vitu kama hizo, it's stupid to not give your kid those vaccines, eh? Because najua I was in school with someone who had suffered from polio. So to see someone trying to risk their kids kupata vitu kama polio, that's stupidity. For me to see it happening in a country like America, where a country that's super developed. But sasa tukibonga juu ya vaccines za jana, kama unajua hizi akina COVID vaccines ni vaccines za jana, they've not even been tested over time. Utiki vaccine ya polio imetestiwa for over 100 years. Unajua that shit has been there. Like, you understand?
But
Like, but hii vaccine ya 2 weeks, alafu tunapatiwa, kuna wase wana date wase.
hizi ni hizi ni lakini hebu chukua situation, chukua hii situation, eh? Watu walikuwa wanakufa as much as 1,000 people in New York a day, 1,000 people, eh? Utachukua vaccine ama utachukua vaccine?
Okay. Sawa, wacha tusikie huu Masai Warrior. Kosen ni aje?
Okay.
Sema niko poa mazeni aje?
Yeah, Kosen najua nafaa vile mu introduce wase to rap. Joenda usikize ngoma inaitwa Echo Leader ya Last Emperor. Yeye usemaga make the crowds jump high like Masai Warriors.
Okay, sawa.
Yeah? Yeah, inaitwa Echo Leader, the Last Emperor.
Naisikiza. Yep.
Ni aje buda?
Ah, niko poa mazee.
Ah, kuko yo Minneapolis ndio kajua kana shine hivyo jo. Kana kaka tamu.
Sana sana. Sasa tuko nje mazee. Like sasa tuko summer sasa fully.
Shit. Mi najua naambia Ian hapa, niko naambia Ian kabla tuanze show like buda, unajua by 20th naweza kuwa States. Naweza nitajua by, I think by Wednesday next week nitakuwa najua siku na come, but most probably nitakuja mapema kabisa.
Okay.
Like kuna mtu anatry kuniweka kwa crowd fulani where I want to be.
Yeah. Oh, okay. Iko sawa.
Yeah,
Kwani Ian
So mi
so niaje?
hakupata visa
niko na issue na huyu jamaa wa vaccine.
Yeah, Biggie.
Mimi.
Bro, bro,
Biggie Smalls is the illest. Yeah.
Oh, yeah.
bro, tumekuwa na very a lot of side effects na hizo vaccine za COVID. Sana sana. Kwanza kuna I have a personal friend mwenye hata mama yake sahii bado hajakuwa sawa because of the vaccine.
Wapi?
Yeah.
So na unajua alicompensate aje? Itu alipewa free sasa, like wakuwe na free health insurance ndio wa take
Yeah.
Yeah.
care of their mom. Wakuwasu because wangewasue maybe wange lose kesi ama wa win. So they chose
How old was their mom?
their mom was in their 60s.
Okay.
Yeah, and right now she's not okay completely. Miguu zilifura, sijui nini and stuff like that. She ended up being right now hata kind of I don't know kama ako on wheelchair or something, sijui.
No, because of the vaccine.
So okay, yeah, because of the vaccine. Alikuwanga mama msawa kabisa, she was okay, very okay.
Let me just nini tell you this. This vaccine zile zinatolewa
Okay.
zinaweza react very differently na people with inaitwa nini mwafu nisaidie,
Mm-hmm.
Underlying conditions.
old age?
and high underlying conditions. Okay, I have my mom here in America, and yeye pia anaenda kuhit ma 70, and she's always very careful in taking of the vaccine.
Yeah. Yeah. Yeah.
So her personal doctor always advises her, kwa sababu America there's a lot of vaccines. Kuna Kuna hizo za COVID, kuna za influenza, kuna sijui nini, vitu nyingi sana zinaweza nini. So and if you have underlying conditions, hizo vitu zinaweza react na wewe be different.
Mi kenye naweza sema on my side.
Okay. Alafu kuna mtu na Kosen, kabla ubonge, kuna mtu anaosha vyombo. Ng'ama luoko sende. Who is washing vyombo? Nasikia tu mapangala. Nasikia samba mapangala hapo jo. Ni Bigi, ni wewe ndio unaosha sende?
Hapana, mimi niko kwa track.
Uko kwa truck wewe. Ama ni nini?
Eh,
Ama ni Kosen. Kosen, sende zinaoshwa kwako?
Hapana, hapana. Ama ni mtu nje anapiga kelele kwa sababu kuna mtu yeye pale on the side.
Eh?
Ah, ni vyombo lakini but ni sawa.
Okay. Ina sound kama vyombo, ni sawa. Okay, tuendelee.
Yeah. So mi kenye naweza sema, cause America kila kitu ni business mazee.
Vyombo vya mbaya.
Like kila kitu ni biashara bro. Hata hiyo medication ni biashara. Mi naweza sema sahii mi hata watoi wangu mi sikuwapeleka wapewe vaccine, nilikataa.
oh,
Gani? Hizi za kina polio?
No, ya COVID. Nasema COVID.
Oh, COVID Z.
Oh.
Hey.
Mi nilikataa.
Hey.
Wana insist lakini na hawajai kuwa na effects.
But
So sisi tulichukua once, tulichukua mi na wife. Lakini after tumesikia effects yenye watu wana undergo, mi nili have to cancel, like hakuna haja cause na hatujakuwa na shida yote so far.
Yeah. 'Cause sisi si umpeleka mtoi.
So which
Zi.
Z, I think Kenya watoi ilikuwa Z.
Juu hata nikajua, yeah, nikajua ko nini amepewa hiyo vaccine because nilikuwa
Walikuwa wanasema tu adults.
cause hata sasa ni wa challenge watu wa America, wacha ni wa
nasikia wanakamchua na watu I would do that.
Yeah.
challenge kwanza, wacha ni wa challenge watu wa US kidogo. Bro, tuko na issue na a speech, like watoi waongei sahi, like they can have a speech when ikifika hiyo time ya kuongea waongei. What's the problem?
Delayed speech ama?
Eh, let speech.
oh,
What's the problem? Hebu waulize.
but by the way,
Eh, what's the problem? Eh.
Ah.
by the way, I have a grandson. Ana turn 3 in September.
Yeah.
Eh, Bigi jo, ucheki jo, ucheki.
But hizi vitu zilianza kitambo mwaf.
Oh, sio nimeshika hiyo grandson.
Yeah.
Kwani iko nini? You know?
Ulianza kushiriki mapema, eh?
Ah, okay, but then again, huyo grandson si nini from my like lineage, yeah?
Yeah, but naelewa.
Yeah, ni daughter wife alikam. But then again, yeah, but hiyo ni swali nimekuwa nikiuliza sana, and in my thinking ni ati mtoi amekuwa akifungiwa sana.
Okay.
Unajua vile siku hizi watoi wako tu kwa keja, ni ngumu upeleke mtoi wako kwa mtu ati sleepover ama kama unaweza take care of mtoi, ni ngumu sana uanze kumpeleka daycare, unajua. So mimi na feel ni behavioral, si nini, si condition, eh?
So you think so?
Ni ati yeah, ni ati watoi wanafaa kukua pamoja waki grow up and hiyo kulearn, they learn from each other, unaona?
Yeah.
Yeah.
Yeah, more than ati mtoi tu anakuwa speechless ama whatever. So yeah, that's my take on that. And story ya kupigwa sindano, I'm thinking vaccine, I'm thinking kids should be ni behavior ya saa hii ya kuweka watoi kucheza, unajua, kuwatch. In fact inaanza na kuwatch, eh? Kuwatch hizi ma anime, sijui nini nini, hawaendi nje, unaona? So sisi tuko na ile cover ya kucheza nje kwa mchanga na nini, tunaokota sijui nini. Ile wazungu wanasemaga "Look what the cat brought in." Sisi tulikuwa tunaingia home na matadpoles, tunafikiria ni fish, tumetoka sijui wapi, unaona? So ile nini, ile defense ya body ina grow, unaona? So usiwachilie tu mtoi wako, kwa sababu unajua hii kitu ati watu wangekuwa wanakufa in mass, eh? Ingekuwa something else, eh? Lakini sasa wewe umewachilia tu mtoi wako ati umpigi vaccine against nini, utakuja kuregret, buda, utakuja kuregret.
Ya COVID na understand. Of course, Hizi zingine kina polio, those the normal vaccines, they have to be given.
Hizi zingine,
But hizi za kina COVID, I think even in Kenya walikuwa z watu hizi ilikuwa two adults and kids have been surviving.
tuberculosis, yeah, of course.
I've not had any.
Yeah. But at least in Kenya, the kids are always playing outside. You know, not always, but wakienda chuo nini nini. Hapa manzee machuo ziko on lockdown. Yani time watu hiyo wameingia classes, chuo inafungwa design. Hata juzi about a week ago kuna kijana ameshutiwa, alikuwa anajaribu kuingia kwa middle school. Lakini saa hii ile nini protection wameweka kwa machuo ni design, yani mkiingia ndani ni kama lockdown, ni kama prison lockdown, unajua? Ati mtu amekuja na gari nini, hakuna vile unaweza nini toboa in most of the schools, unaona? Yeah. So for me, I'm for vaccinations, yeah.
Yeah. Me, I'm also for vaccinations, man. I don't want some 1920 disease to come back. Unajua hiyo, 'cause vaccines work. Unajua vaccines work strangely because they work when a lot of, like, enough of the population is vaccinated. If the enough of the population is not vaccinated, then it's going to reach a level where vitu kaa polio zitarudi, unacheki? Alafu itakuwa sad sana that vitu kaa polio zikirudi zitaanza na country ka States, because unajua States ndio imekuwa na this anti-vaxxers, like the anti-vaxxers movement in the States ni kubwa sana.
I know.
And but sasa ikikuja to children vaccination and especially against measles, tetanus, whooping cough, you see, like those ones, it's not like bright to not protect your kid against that.
I know.
If you come to COVID, that's where I understand why people will be like, "You know what, fuck it, like COVID, yeah, evil." So
Yeah. And then again, more. Do you remember when COVID came in, Waafrika tulikuwa tunashangaa, hii kitu haituchapi vile walikuwa wanasema inakaa kutuangusha.
Nini?
You know? There's just something, I don't know if the food that we used to eat, kwa sababu siku hizi nasikia mnakula manini, mavitu fani fani, hata nasikia
Yeah, siku hizi hatukuli healthy, hatukuli healthy. Like mi ushaisikia nikisema, like, the food that my mom used to make and the bullshit that I eat is different, bana. Mi mother hakuna, like in 7 days there was the only thing tuko tunakula different days ni ugali. But ile kitu inaenda na dishi was never the same.
I know.
Hata kama ni fish, like ikiwa ni obambla, the next time after 3 days itakuwa ni mbota. Haitakuwa ni this, it was never the same. Mi meal yangu ni predictable: goat meat, beef, chicken, fries, madonda.
I know. And you know Mwaf, and you know Mwaf,
Like it's predictable.
I'm glad that you're coming to the States, and I hope that at some point tutapatana. One of the things ile wasanii who complain, eh? I've seen this in a couple of interviews that, hey, tuliland America, ama si badala ya kutupeleka kwa maburgers, wanatupeleka kwa Kenya nini, ati wamepika machapo, you know?
Mi nipeleke kwa hiyo Kenyan joint hiyo. Dondo chapati.
Yeah.
Hizo dishi za States zinaweza fanya unakaa hapo one month, narudi hapa Johnny.
Buda,
Niko
Buda, I hope trucker mwingine ataingia umuulize. Yani sisi truckers everywhere, kama sahii niko Minneapolis, eh? Every trucker, na sahii niko Minneapolis, niko na mbuzi na nini na rice ile imebaki from lunch, eh? From a Somali nini, Somalis wameinvest sana on restaurants in America, unaona? So if you just type on Google African food, most likely Somalis watakuwa hapo, unaona?
Oh, okay.
And yeah, na natembea na kapan na kasufuria kamoja, eh?
Okay.
So anytime nikiamua kuchukua hoteli, eh? Ah, buda, na niko na nini, electric burners, eh? Just two burners na hook up mimi na sembe yangu na nini nimejipikia yani, ha? Kwa sababu Man, your food is your, you know.
Na mlami akikupata ukipika sembe, hujamtolea zile za mashed corn made in African heat.
But then funny thing in America, funny thing in America, I can say kwa sababu nimetembea Amerika yote, hakuna state sijawahi enda unless ni zile za kuvuka maji.
Hujatoa hizo za ovyo.
90% of the hotels are owned by Indians. Mimi nilifikiria ati nikukuja Amerika ati sasa kila mtu, everybody else pia anatoka mahali anatoka anakuja Amerika. No, kuna watu walikuja Amerika yani like sijui how long ago. Yani 90% of the hotels, you know? Yeah. So nikiingia, yeah, Wahindi wameleta mpaka mababu zao na manyanya zao, au ndio wanaofanya job kwa hiyo hoteli, wana clean, wanafanya nini nini, you know? Yeah, but
Inaitwa the American dream, man.
I know, man. Yeah.
Yes. Zak ni aje?
Hey, ni aje Zak?
Hatukusikii.
We mwafu. Venye Zaka amekuja nimekumbuka.
Acha tuone
Venye Zaka amekuja nimekumbuka. Sijui kama inakuwaga ni kusafisha rada mnasafishaga ama inakuwaga aje. Mkiongelea story ya Tinder ni kama hamjui hata ina mniulize nini Tinder inafanyaga aje juu. Juu mnaongeaga na Zaka kwa interview nani kama mnasafisha rada juu saa hii kidogo.
Ati nini?
Ah, Sijai kuwa Tinder jo, sijai kuwa
Kuna mtu kwa nyumba.
Tinder.
Tinder.
Oh, Tinder.
Juu hata Zaka alisema
It's one of those things that I na musemaga, it's not that something I'm proud of. It's something I wish if I was like, we live in the
It was there.
Zaka alisema
era of Alicia Kanini, right?
Zaka alisema alifungua tu siku moja na akatoka.
Yeah, siku understand hiyo kitu ilikuwa complicated. Unajua age yetu mazee, niambie tu kitu straightforward, umefungua unaingia inbox ama ni DM hizo vitu. Lakini sasa sijui swipe ukienda hivi ama ukienda hivi, hiyo ni story mingi sana.
Sasa si ukiona dem mwenye anakubamba, una swipe right. Ukiswipe right inamaanisha umemnini. Sasa mkimatch mnaanza kuchapiana sasa.
Sasa
Si ndivyo? Sasa
hapo sasa ndio nasema mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa na swipe right kama kila mtu niliona, cause mimi nilikuwa nafikiri
Oh. Hey, kila mtu.
nilikuwa nafikiri that's how you are, as in natafuta mtu, unajua?
I like kufollow. Hivyo ndio unafollow watu.
So naona kiatu
But ukiswipe hivyo right wote pia ni sawa, so inamaanisha umelike wase wote. So wewe
So nililike viatu mob sana hapo basi. Juu nilikuwa naenda tu right.
Man,
Shoe game yako iko sawa.
But kitu Kitu huwa inanibamba, huwa ina match wasee wenye wako within your area. So kama uko Minneapolis, ukiswipe swipe unapatana na wasee wako hiyo area. Like ina choose hiyo area hiyo.
Alafu kwanza Zack, tuko tunabonga before to join, tuko tunabonga juu ya vaccines. Na nilikuwa nishaambiaga wasee vile mu regret siku kufuata juu we ulisemaga uchukui COVID. Mimi unajua after COVID ndio nilianza kuteta juu ya mgongo.
Okay, hatufai kuisema hivyo juu. Oh, juu hiyo siku.
Like I can trace it back to nilianza kutetaga juu ya mgongo after COVID. So sikiza Bigi.
Mgongo inakuja na age.
Hakuna age buda jo. Hakuna jo. Vunja mifupa kama meno bado iko.
Buda jikubali, jikubali.
Zi age. Mui trace back to your point.
Okay.
Lakini sasa sijui eventually ulichukua Z. Because wewe na Richi na kunga mlisemaga Z.
Zi, bado sijachukua. Nilisema zi, but sasa kwa ajili ya kutravel itabidi niweke nilichukua. So nini?
Yeah.
So zile vitu mingi mi husikia wasee wakisema ni mkono, ile mkono walichukulia.
Oh yeah.
Most of the time unapata sijui watu wanasema imeganda, sijui imefanya nini.
Oh, okay.
Yeah. So umecheki
Yeah, but just for 2-3 days, yeah.
So kama saizi umecheki Europe one of the companies that
Yeah.
Yeah, AstraZeneca.
was supplying. Yeah, yeah, because kuna ma scandals kibao. So you know, like the thing is like
Wamedu nini?
Hiyo ni ya Sweden hiyo Astra.
having, yeah, so
AstraZeneca ni ya Sweden.
taking vaccines is very important as long as like zimepatiwa
Yeah, I took AstraZeneca, yeah.
Thank you.
enough time unacheki hizo test zote this was a very short time, so to me it was a bit si kwa ubaya, like
But it was an emergency.
yeah, it was, but
Alafu I think ina depend na like what we are fighting, 'cause wacheki kama hii vaccine ya COVID, I needed more tests.
Lakini zile siku zangu za uhuni ningesikia there is a HIV vaccine, kujeni mdunge matako.
Ungeenda bila suruali.
Unaenda pale bila suruali kwa ile design ya Rapture ile. Kwa hiyo mnadunga wapi? Unauliza ati unatoka kwa umesteady.
Unaingia hapo
Yeah, unatoka kwa umesteady, wanakuuliza.
unaingia hapo na hande.
Unaambia ni tayari kuna mwingine ananingoja.
Wacha nikamdunge.
Yeah. So kuna hiyo.
Mwaf, Mwaf,
Yeah.
just on that point, eh? Kuna jamaa ulikuwa na interview alikuwa ana regret sana HIV nini zimepanda sana. Ni nani?
Alikuwa na?
Nani Alai.
Alai, yeah.
Yes.
Yeah. Mimi story
Yes, zimepanda. Watu wa saa hizi. Ai.
Yeah. Story iko hapa America ni ati Kenya ni free flow. Unajua kwa nini? Ati kwanza kuna dawa unaweza meza kabla mtende hiyo kitendo, eh? Na usishikwe nayo, eh? Alafu pili kuna sijui ni vaccine ama nini. Kuna hii nini ya kujitest, eh? Ati just before mtende kitendo, eh?
Testing kits.
So sisi wa Kenya tuna tamani sana kurudi mtaani, eh?
Yeah.
Tufagie kufagia.
Watu wa States unibamba na hizo shit yani.
Kwanza matruck driver.
So kuna cousins zangu walikuwa hapa some time back. So alikuwa na fly back like the next day. So ile usiku tuko hapa mazee, tumetembea the whole of like Nairobi trying to buy like birth control pills. Juu mabeste wake wamemtumia do anunu. Yani mpaka namuuliza hizi vitu utavuka nazo aje, unakaa kama mse una try kusmuggle hizi vitu ndani ya States. So apparently mademu wako huko hivyo wanatakanga ma nini kutoka hapa hizi ma birth control.
Oh, hataki zile zao za kina next
By the way, ni way cheaper.
No, because it's cheaper here.
Oh, yeah.
Way cheaper.
Yeah, it's way cheaper.
Yeah, way cheaper.
Yeah.
Yeah.
So maze tulitembea, maze tulikuwa kwa tunaenda yani unaenda hivi kwa chemist unaitisha, anaangalia ile namba unaitisha, anauliza kwani unaenda kuuza?
Okay, ina make sense.
Ati sina hizo. Mimi naweza nikakupatia 20.
By the
Na alipita nazo vizuri into States.
way, birth control,
Funny enough, we didn't get like as much as she wanted. So I think aliweza kupita na hizo alichukua, cause kila mahali tulikuwa tunaenda tulikuwa tunaambiwa hizo ni mingi sana, hatuna hiyo. Nini,
Oh, okay.
By the way, birth control in America, by the way, birth control in America ni almost $50.
Biggie,
Eh?
Yeah.
$50.
Yeah. So
Alafu another thing, Mwafu, na you remember the last time ulini host, best yangu aliingia anaitwa Mike.
Yeah.
Akwambia big brother yangu nini nini anaishi Virginia.
Yeah.
So niliambiaga Mike at some point alikam Kenya anikujie na Trust, eh? Akakuja na box mzima, eh? Do you know alifosiwa kwa airport afungue hiyo box imwagwe chini yote waangalie each and every nini condom.
Why? Yeah.
Yeah, kwa nafikiri ni cocaine, si ndio?
Yeah.
But you can see that through the nini. I mean, that was ridiculous.
So why did you want trust, my friend? Hizo vitu
Because I have trusted Trust since Nonini alisema, hata kama sina trust lazima useme nami.
Sikiza. Sikiza. Unachekingi ile tube ya bike waga ndani ya kuna taya alafu kuna tube huko ndani. Hizo burungo utoshana hivyo, mimi ushinda watu usivaaje. Hizo vitu waga thick.
Biggie, oh Biggie, Biggie,
By the time natoka Kenya, hiyo ndio ilikuwa the only, hakukuwa na so many. Ilikuwa hiyo ama uende kwa
Oh, so ulitumana kitambo? Ilikuwa which year? Which year? Ulitumana which year? Ni kitambo?
Yeah, around 2013, 2014.
Oh, okay. Shit.
Yeah.
Hata hiyo ni before wakuje na the fancy ones that smell like shit.
Yeah.
Si ndio nashindwa.
Yeah.
Buda.
Yeah.
Nasikia kuna siku hizi kuna zingine zinanuka vipoa.
Okay.
Ai, hapana.
Bigi, unajua sai kuna prep.
Bado.
So hata ukidishi dem ako nayo pia within 72 hours kuna prep unaweza piga. Alafu kwetu sawa.
Lakini una mess hizo akina prep zina mess up in immune system yako.
Yeah.
The more unazitumia the more unajua.
Hello?
Na hii
So
test mnasema kwa sababu it's not readily available in America. Ati unaweza test mtu na ujitest.
yeah, mnaweza test kejani, yeah.
Mnaweza test kejani, but saa hizi unajua ziko na stink behind them.
Okay.
'Cause unajua hiyo alafu unajua pia ni poa juu unaambia dem wacha tutest, iko no, uko like hey.
'Cause dem But kuna ile pia mna after ipatikane kwa ile kesi ya sijui msee wamefanya test alafu dem anachopiwa up into pieces.
So mwafa test
So saa hizi mademu wanaogopa every time you go for that test, like, what do you want to do with me? Like, do you just want to fuck or do you have some other plans?
Yeah.
Yeah,
but unajua test moja haitoshi mazee, unafaa test na msee mara at least tatu.
Yeah.
Cause hiyo ya kwanza msee anaweza kuwa bado ipata hiyo.
Just abstain, you won't die, just stay like me, hautakufa.
Yeah. Abstain kama sivyo
What?
Ati kama wewe.
unangoja siku eh?
So we ni incel. Zach, we ni incel ama we ni incel ama we ni incel ama?
Ah, si hizo majina mpya tuache. Si tuko na njia zetu za ku
Za kusurvive.
niko na Unacheki Pamela vile ameshuka nywele vipoa.
Ah,
Unajua nini? Best yangu aliniambia alitoka Kenya just after COVID.
Eh?
Aliniambia hizo vitu kwa sababu mi na yeye ni wachongaji wa miraa, eh? Aliniambia hizo vitu ni kama miraa. Unaona vile wewe upigia Vaite simu ati ikifika fresh ikifika, niekee kilo 3 kilo 4, unaona ati hizo vitu hauwezi pata ati easily, ati walk in kwa pharmacy alafu ziko ready. I know ziko sold out by the time.
hizo test, hizo test. Yeah.
Hizo test ziko sold out.
Yeah. Yeah, hivyo.
Ah,
Oh, mbona unauliza hiyo?
Kwa mimi sijui.
sijui.
Asi nauliza Ian 'cause Ian is a younger dude than mimi. So
Okay.
Yeah.
I'm assuming he's been active.
Lakini si Ian amefunga pingu za maisha.
He's Yeah, tunashindwa.
Na
But I do know
I know,
amefunga na
ati iko sold out.
I know.
But chenye najua ni madem hapa.
Zach is the right person to answer that.
Zach ametuonyesha birth control yake.
Five on it. Kuna mtu
Iko five on
lakini unajua
ameniambia ati I got five on it.
Yeah, Loonies. Alafu hata kabla tuishie, acha ni shout out to msee.
na,
Ndovu ni kuu, Moses Njogu, asante for the super chat.
Yeah.
Moses Njogu yuko masaid za Australia. Saizi Australia ni saa ngapi? Saa 3 ama saa 4? I think yeah, I think saa 3 asubuhi.
Yeah, in the morning. Yeah. Okay.
Yeah, ama ni 7 hours, ni 8:15, ni after 8 a.m. Like shit. Time inaendaga different. Au mathegi walitolewa nini? Walikuwa nini? So yeah.
Brito.
So alafu nini tena jo? So za kuna chikijua at least saizi nimeanza kufunction jo. Niko najua niko naambia sasa niko najua na dead jo.
Mazee,
Like damn your shit.
but sasa yuko poa.
Imenipeleka mbio.
Vaccine.
Saizi niko better. Niko better ni zile, but ni zile tu shit za hiyo reality yani.
More dungwa hiyo vaccine, man.
Nilichapagwa vaccine zangu mbili za COVID. So the only reason I think ni COVID ni juu vile nilikuwa nasema I couldn't smell and I couldn't taste.
Yes. Yeah.
Out of
Yeah.
Yeah.
not smelling and tasting, what I hated most was because when you're smelling, you just want to smell if you're stepping on shit out there. Taste.
Yeah, test
How
Taste.
mazee.
Like, dishi, you can't enjoy food.
long has it been after the second vaccine?
It's been long. It's been long. I think my second vaccine was in 2022, I think. So it's been some time.
Tukubali tu uzee imeingia. Enda tu uchapwe hiyo booster mara moja.
We ni booster. We inakaa unapenda nini? Unapenda tu kuboostiwa.
I think kuna vile akona shares kwa one of them nini hizo kampuni.
Yeah, jo. Huyu msana enjoy.
But then hizo shares ziko na do, hizo shares
alafu
Eh?
ziko na do mbaya.
Si nimeona hizo nimeona.
Yeah.
Big Pharma.
Yeah.
Big Pharma is making money.
Yeah. But by the way,
Yeah.
Zach,
Zach, talking about that, eh? Kuna nini imepredictiwa na jamaa alipredict COVID, yeah? Anasema kuna ingine ati COVID will be aliita nini? A child's play.
Child's play.
Eh? Yeah. So kuna nini ingine inakam na wanasema ati vaccine zishatengenezwa.
Yeah, it's yeah.
Buda, sahii ukiwa na do, weka kwa Pfizer, weka I know you don't want to, but hey, hiyo ndio unakumbuka by the way, nakutumia hiyo video, Mwaf, eh?
The shit I don't want to hear, bana. Yeah.
Kwa WhatsApp, eh? Ukisikia huyo jamaa anaongea exactly kitu nani alikuwa anaongea, ule jamaa ulihost akaongea story ya
Vaccines.
One world order.
Yeah, yeah.
Unakumbuka ni nani?
Steve Mbogo.
Steve Mbogo.
Yeah.
Yeah.
Yaani utasikia huyo jamaa utaogopa, unashindwa hii dunia inaenda wapi. Anasema hiyo kitu ishatoka na anaambia watu itabidi mwanze kustop kula kuku na turkey, eh? Kwa sababu hapo ndio imewekwa kwanza, eh? Na huyu ni jamaa alipredict COVID kabla COVID. You know?
Oh shit.
Oh shit.
Ukituambia tuache kuku, mi ni mjaka na ukiniambia niache kuku ama fish, niko tayari kuacha fish jo.
Yeah.
Yeah.
Wewe unasema wewe, what about the black people in America?
Kuku jo,
Ati unaambiwa ache kuku. Eh?
Kuku jo, unajua fish lazima ni worry juu ya bones. Kuku ni namalizana nayo hapo tu haraka haraka. Ni gani hizi jo?
Alafu
Eh,
Mnataka kutuharibia kuku jo.
yeah.
Wacha tuonge
Zaka, kabla nisahau.
na Josh. Josh ni aje? Hey, Josh
Poa poa, ni aje mwafu?
Minneapolis kuko aje?
Minneapolis uko na joto.
Yeah, tulikuwa na Kosen saa hizi ni alikuwa tu nje ana enjoy hiyo jua.
Yeah, it's nice.
Mwambie nimetafuta ugali Minneapolis nikakosa.
It's nice, but
Alafu Biggie pia iko Minneapolis saa hizi. Yenyewe leo nakanzia Minneapolis day, eh?
Kwa truck stop.
Cause Biggie anapita. Unapita ukishia? Unaishi wapi Biggie?
Naenda Louisville, Kentucky.
Oh, Louisville. Okay.
Oh, Louisville ni Louisville.
Louisville, hapana
Yeah.
Eh, jo, hizo ndio zetu jo.
Louis.
Yeah.
I know.
Yeah.
Yeah, so Josh unasemaje?
Iza kwa ugonjwa nilikuwa nikupigia simu leo. Kaa ungekuja.
Hey, imenipeleka mbio jo, imenipeleka mbio jo mpaka nikakumbuka zile siku zote nilifanya ngono bila kutumia mpira, nikasema nilikuwa mjinga.
Eh?
Unasema ilikuwa imejificha, eh?
Juu kama hii, this is not even a tenth of this is not even 1% of AIDS jo.
Eh.
Eh?
Serious.
Juu last nakumbuka last week ukibonga juu ya COVID
Ah, hii shit ni noma.
Yeah.
na venye we nika atheist fulani nikasema huyu wa kimemramba.
Yeah, jo. Hiyo hawakisi kudanganya. Hiyo time nilikuwa msiku ungetokea na Bible jo na uniconvince
Eh?
nikifungua Judges chapter 17 verse 5 nitapona, ningefungua.
Eh?
You're like, oh shit. Is this where Jesus resides?
Ah.
Okay.
Ah, hiyo shit ni noma. Yaani unaweza panda stairs mbili ufeel ni kama umetembea sijui kilomita ngapi. Yaani ile kushuka tu kwa nini kuenda jikoni unachoka. Alafu unasikia mwili mzima, ile shit ni noma manze.
I know.
Yeah, ni noma, ni noma.
By
Ile food unapenda kabisa kama kuku unaikula ni kaa cardboard. Yaani ni kama unakula mbao.
Yeah, ni cardboard. Jo, ndio kitu kuna nikatia. Jo, unaangalia kitu hivi, unaidishi ni kama, yani unaidishi ile ni for nutrition.
Yeah, for nutrition, yeah.
Yeah, ni for nutrition and sustenance. Unacheki?
Exactly.
Yeah.
Yeah.
Na mtu mostly mtu dishi for just to enjoy, you want to enjoy something.
Alafu sasa ni ile una force cause kuna vile pia ina feel ni kaa itatoka.
Yeah.
Ah, it's just
So uko tu pale unajiconvince.
By the way, Mwaf, mimi nikishikwa na COVID in 2020, by the way, hiyo time I did not know of anybody ule hakushikwa na COVID, maybe hata hakujua ni COVID, unaona?
Unajiconvince. Yeah.
Mimi ilinishika na ndio hizo symptoms za kukosa kutaste, kukosa kusmell, kukosa you know, na nikaichapa na Benadryl, Benadryl ni dawa the same na hiyo uliongelea ile inakuchapa out for 3 hours.
Yeah.
Huh?
Yeah.
Straight.
Yeah.
You know? Yeah, nikaichapa ikaniondokea na nikaenda nikachukua vaccine. In fact vile iliniondokea nikachukua vaccine, vile nilifika mtaani mama akashikwa nayo.
Yeah.
Ameshikwa nayo, tumekaa for 3 days ndio na realize buda, hebu tuende tukapimwe. Mimi kwenda naye, mimi niko negative, yeye yuko positive. You know? And mabeste wangu wote walishikwa na hiyo kitu, walisuspect. Hawaku, si ati walienda ikakuwa diagnosed, walisuspect tu.
Yeah.
Yeah, cause ni kitu inakushika vi different.
Oh.
Ni kama malaria imechanganyika na nini flu, you know? Yeah.
Yeah, una tetni na
So yeah, kwanza hiyo story ya skin, hiyo story ya skin hiyo.
Yeah.
Yeah,
Yani una hey man.
unasikia ni kaa kitu ni uchungu, haifai kuguswa na chochote.
Yeah, jo.
Yeah.
Mazee ni tupa blanketi huko mazee.
Oh shit.
Hey, mazee.
Alafu ilikuchukua how long kunini? 'Cause unajua Ian ananipatia story. Alafu as a by the way ako like, ah, nichukua ka 1 month hivi. Niko like ila inasema.
No, Zack, unakumbuka tukiwa
Well,
Anakumbuka vile ukisema hivyo unani depress buda.
Eh?
Unakumbuka tukiwa unseen?
Yeah.
But for me nilichukua hiyo Benadryl and it took only like a few days, nika sober up, nikakuwa sawa and maisha ikaendelea.
After that I was fucked up.
Benadryl.
Yeah,
Benadryl.
Yeah, Benadryl hiyo saa ni US.
Benadryl. Yeah.
Kenya Benadryl inakuwaga tu.
Yeah, because
Yeah, semi.
I have a tube, but the one I have is si ya kukunywa, ni kitu ya kujipaka. Is it the same? The anti-rash stuff.
No, hii ni ya kumeza. Hii ni ya kumeza.
Yeah. Yeah, because I have Benadryl, but it's not, hiyo ni ya ka uko na, what you call it?
Yeah.
Alafu Bigi, kuna
Rash.
Wow.
msee ameamua kututukana, anatutusi sisi watatu.
Uh-huh.
Mimi, wewe na Zack, ati hiyo age yenyu mnafaa kuwa na will.
Ha.
Hizo tulichora kitambo, sahii ni kuedit tu. Ukiachwa una edit.
Mtu akikujamisha ile TV inaendea the next person.
Ah, buda kwanza sahii yangu iko chini ya maji, iko tu nini, iko kwa mother, you know, na kijana. Because sahii unaweza wachwa tu bila kujua umeachwaje.
Kwanza ulituambia mother iko States. Mother amekuwa States for how long?
Yeah, mother alikuja before me. Mother amekuwa hapa for almost 20 years.
Oh shit.
Yeah.
Yeah. Oh, okay. So mother alikuita.
Yeah. Ah, usijali vile nilikam, lakini siku swim.
Utafanya edit wewe.
Oh, zi.
Yeah.
Cheki.
By the way tuko sisi.
Zack, ukisikia kama msee amejitetea hivyo, inaonyesha Bigi ni sex tourist. Wewe tunajua eh. Wewe ulifika huko na ngono.
Hapana.
Hiyo ni self-made wa States.
Ah, ah,
Yeah, jo. Uni ile like
Ah, mimi si sex tourist.
We trust you.
Buda, unakumbuka nilikwambia nilikuwa England kwanza 2008 until 2011 nikarudi Kenya.
Yeah.
Yeah. So hizi vitu ni yani ukisharuka unajua tu vile kujipanga, alafu by the way, familia yangu yote haiko Kenya.
Wow.
Like my brothers, my sisters, my sister and my mom.
Oh. Oh, so mmeacha
Ni brother yangu tu mmoja amebaki.
Oh.
Na hiyo tushughulikia vibaya sana mpaka ametujengea makeja ocha nini nini, mpaka design, yani ni kama mother hataki, ni kama mother hataki akuje, unajua, yani anashughulika.
Kwa Oh, so mi nilikuwa najua saizi sasa ni ile za dala dalo yugno.
Hapana.
Sisi tulitoka huko juzi, tushaanza hiyo mambo. Nilitoka huko last weekend.
Yeah.
Mambo na kuandaa Simba. Simba lazima zitengezwe huko hivyo round hii.
Zack, nataka nikupeleke kwa rap scene kiasi.
I know.
Ati?
Nasema nataka nikupeleke kwa rap scene, juu wewe ndo utaniambia, juu mimi siko sure.
Niambie.
Nilikuwa nauliza, unajua sasa mtu kama Drake mazee venye amebarikiwa na mzigo wa dhambi. Umeona hii diss yake ya huyu anaitwaje, Kendrick. Hiyo part ya kusema ni pedophile fulani, unaona ni kipindi ama ni diss tu?
Kendrick, eh. Ni ile tu kumwenjoy cause ya vile yeye hang out na tu underage twingi sana, to a point where it starts looking weird. Even if you haven't done anything with them, it starts looking weird, like when there's 4, 5, 6, 7 underage kids na uko kwa DM zao, uko kwa their basketball games, uko kwa, you get, like it starts looking weird.
Sijui kama ni mimi nafeelingi hivi peke yangu. Msaki kama out kujitetea, si mimi nafeelingi msako guilty, si ndio? Kama hujafanya kitu, si unafaa tu utulie.
Yeah, but sa kwa rap unajua ukikaa ka hujajitetea, ni ile wao husema damned if you do, damned if you, yeah. So inabidi tu ujitetee, but sa vile yeye alijitetea, hii yake bado anajipaka tu matope zaidi.
Damn if you don't.
Na kitu funny na mimi ni I feel ikicome to a song I can listen to again and again, ni feel ka The Heart Part 6 I can listen to it more times than hizo vitu za Kendrick. Hizo za Kendrick niko na feel kama ziko na one, nikizisikiza once, I don't want to listen to it again. But that Heart Part 6, to me, I feel like this is some shit I can listen to, like even if I don't know who he's talking about, like it's lyrical, it sounds good, the beat is
I think kuna But za Kendrick, nini hiyo Meet the Grahams, hujaisikiza vizuri?
Niko na feel kama vitu za once, like after I listen to it once, I get the shock value, I'm done with it. But that Kendrick shit,
I think mi Drake ndio siwezi kusikiza more than three songs zake.
Mwaf, Mwaf, nafikiri na kusupport kwa sababu hii kitu yote I feel like it's a clout.
Hiyo Heart nilifurahia sana.
Yani hii si beef like the beef we used to know about. Yani hii kitu yote ni clout. Okay, sisikizagi a lot of rap, lakini mostly ya review kwa TMZ. I don't know Mwaf kama watch TMZ. You know? And
Once in a while, not religiously, yeah.
Yeah, but I feel like hii kitu yote ni clout. Si, you know, ni kama kitu waliambia na yeye. Wacha tu tufanye hiki.
Azi, hii ni deeper than that, but apart from that, hii ni ile ndio huwezi compare na beef za siku zetu, cause hii ni vegan. Hii ni ile Impossible Burger, it's vegan beef. But hii yake na Kendrick ni si eti ya clout, hii ni ya ukweli, cause huu msee,
Si clout wala ni serious.
Wacha.
ile kitu imehappen ni huu msee ana own, walienda wakabuy zinaitwa rights za ma artist wengi, publishing. So ana own publishing za wasee na wasee hawampendi cause ni kaa aliwa sneak akaenda akamake deal behind the door. Inaitwa? So huu msee wakimake song, yeye ndio ana benefit.
Ali double cross.
Yeye ni kaa record label sasa.
Okay.
Unacheki?
Okay, okay,
So wasee wakajam, wakagang up. Eh?
Zak, hebu niambie. Zak, hebu niambie. Hawa wasee walikuwa mabeste. Okay, si mabeste per se, but waliwa pamoja.
Si mabeste, but walikuwa peers. Yes.
Si ndio? Ni nini ilileta hiyo drift?
Yeah. Ni madem. One ni madem.
Watu
Eh?
Na pesa.
One ni madem na pesa.
kwa sababu Drake yuko na Dekiso.
So pesa Z, but ka uko na kadem ka young,
Hey. Hey, mzigo wa dhambi tena bana.
ka uko na dem young, alafu Drake aingie kwa DM yake, si kwa ubaya. I don't care how big your shit is. Anaendea Drake. That's like it's known in the industry.
Kwa hivyo ni
Na yeye huitumia kama weapon, yeye weaponize hiyo kitu. Like ukikosana na yeye, the first thing atadu ni demu wako. That's like his number one, what do you call it?
Oh, before unleash. Eh?
Yeah.
Attack.
Yeah. So
Alafu Bigi, una madho njaga ama hiyo?
Njaga.
Ni fegi, ni fegi buda, ni fegi.
Hey, gani hiyo?
Ni fegi.
Oh, okay. Okay.
Oh, inakaa ni ile sigara kubwa.
Oh.
Mbona Bigi amekataa hivyo? Njaga inakaa ni kitu mbaya sana. Kama mtu akitaja hiyo jina inakaa tu yani.
Ah, zi, unajua kuna reason why nimemuuliza na Kijaka.
Juu iko na majina mbili kijaka.
Si
'Cause Kijaka kuna vile ukisema tu hiyo jina waga inachukuliwa ni kama you're doing the worst thing in the world, yani unajua.
Yeah, so yeah.
I know.
So
And
Especially
hiyo kitu imechukuliwa hivyo.
Yeah.
Yeah,
Especially
and yet bhang, yani bhang is the new medicine. Yani inakuwa legalized left, right and center. I don't know why watu wasi nini, anaitwa nani? By the way, buda, unafaa kuita huyo jamaa Wajackoyah the fifth.
Ah.
Mi sijui, but
Wajackoyah nimekuwa nikimtafuta. I think I'll put in more effort, but yeah, but hiyo tamtafuta baadaye, baadaye, baadaye.
Ah, but huyo msee haezi kuwa advocate wa hiyo kitu. If you guys really want it to be legalized, that cannot be your representative.
Huh? Really?
Nani ndo anafaa kuwa?
Maybe Sifuna hivi.
Nani ndo anafaa kuwa representative?
Anakaa tu, unachekia wase tayari hiyo kitu iko na stain.
Sifuna akaichukua.
Hiyo kitu tayari iko na stain, alafu uende hapo unakaa, huyo msee anakaga tu mchafu, si kwa ubaya, but ye ukaa tu hivyo. So nani atamsikiza? All these elites in quotes.
Ina depend na keja yake. Ushaona hiyo keja yake?
No, that's the thing, Mwaf. Keja yake sawa.
Yeah, like
But ye vile anajipresent, haezi kaa na msee kaa, let's say, Ruto akae chini waongee kitu Ruto atamrespect. Wanaweza ifanya for the media, but
But saizi I think msee ka Ruto atakuwa na feign to ignorance ikikame to Wajackoyah.
just clean up. It's easy. Just clean up and you'll still have your rep.
Wait, alafu Mwaf,
Hiyo story yake na manini, mandevu ziko unkept, kuvaa durag, who the fuck is listening to?
Yeah.
Hata mi mwenyewe I'm an advocate for all that shit, but siwezi sikiza huyo msee akiniambia kitu ya eh?
Okay.
Wewe Zack, unaonaje Wajackoyah akishikana na Miguna?
Mwaf,
As long as he cleans up.
And do you think Miguna
Akiniambia hapo na madurag na nini, madurag, sijui nywele hazijachana, kwani amekuwa mimi niko allowed kukuwa na nywele hazijachanika juu I'm not out there trying to represent millions of people.
is cleaned up? Okay, Zach, let me give you an example. Eh? Do you know why America walichagua Trump the last time?
No,
Because he was different. Because he was different.
No, those are different Americans. So, hao wase walichagua Trump wako na shida zao nyingine. It's not that he was different. Wale watu
But anaenda kushinda tena.
Of course, because of those people. Because of those people. See, it's not anything else.
And they are the majority.
Yeah,
Inamaanisha they are the majority, right?
watu hao wa Southern, si ndio?
Yeah.
Yes, ni majority.
Oh,
But
But then ni Americans too, because they
yeah.
yeah,
wanafeel ni kama anarudishiwa country yao.
Yeah, see, white
yeah, it's those ones.
Ukishapatia hivyo,
America.
It's not it like the like intelligent it's those people.
eh,
I'm sorry to say it, but it's those those yeah.
si ati ni different.
But the majority rules.
Ali nani? No. Trump aliongea.
Yeah, I know, but as kuna kitu zingine, there are areas where majority itarule ikuwe poa na kuna areas, I will quote my one of my favorite rappers, Immortal Technique, just because you sold a million albums, it just means a million motherfuckers are dumb as fuck.
What?
It doesn't like, yeah, so yeah, si kwa ubaya.
I know. Yeah. Yeah, we huwezi toka Nairobi uende kuuza pork Lamu, right?
Alafu
Yeah.
Yeah. But still, hey, mtafanya nini?
Wacha nisome wacha nisome hii comment kabla ipotelee. Kuna Onsando. Onsando alikuwa ameandika, "I had COVID and I had the vaccine. Bro, uchungu ya COVID is the worst I've ever had. If you can take a vaccine, you can't compare the pain." So Onsando, tuambie tu, hii ilikuwa when ulishika COVID, when and how did it go?
Oh yeah,
Kama unaweza to join pia unaweza tuambia.
Oh, kuna mse aliget COVID.
Yeah, alikuwa amepata COVID, because
Oh, pole pole.
Juu mimi hiyo time Buda na mother walikuwa wameget na ilikuwa imepeleka Buda sana. There was a lot of vomiting na nini and yeah, it's painful. Si kitu nataka ku watu walikuwa wanasema 'cause chest
Ah, si kitu unataka kuona hiyo ile headache yake, unajua vile hao so classify types of headaches, kuna sijui migraine, kuna headache sijui ya njaa, kuna sijui ya dehydration, ya ile siwezi explain cause hiyo unafeel ni kaa kichwa unataka ikatwe irudishwe kesho, unataka
headache, migraine.
it is the worst.
ikatwe irudishwe kesho.
Yeah.
Yeah, 'cause kuna hiyo, 'cause hii part ya skin ndio sikuwa nafikiria ni kila mtu ipitia mpaka ile time Sister in law ndiye alisema like, "Hey, kitu unafanya mpaka unaumwa na skin." Alafu mi sasa headache yangu ilikuwa serious 'cause nilikuwa naumwa na kichwa, inaniuma kabisa mpaka nasikia ni kama meno inauma, so nafanya meno.
Yeah. That's the thing. Ah, ile hapana.
The funny thing is, it's just your head. You're sure kabisa meno ina shida yote, but it's like kichwa inaona this pain is too much, let me distribute it to other parts ndio usichizi.
Ah,
Distribute.
You bite the pain.
Mwafu na kusikilia huruma kwa sababu ulisema vile wife wako alishikwa na unajua sisi men tukishikwa na ugonjwa kama hiyo, I remember back in the day nikishikwa na inaitwa nini, malaria, eh? You just become a bitch yani.